Mimi naitwa Lydia Michael, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni mtumishi wa Mungu pia.
Amen.
Haleluya. Namshukuru Mungu kwa sababu ameniponya.
Ndio.
Aliniponya ukimwi ambao niliugundua mwaka 2007.
Amekuponya?
Mungu aliniponya ukimwi ambao nilipima mwaka 2007.
Oho.
Mimi nilimtumikia Mungu na niliokoka, sitataja kanisa, lakini niliokoka na nikamtumikia Mungu kwa moyo wangu wote. Ikafika mahali nikatoa na mali zangu zote ili mradi tu niwe mwaminifu na mtu ambaye alijitoa kwa Mungu ili nipate kupona. Lakini pamoja na utumishi wangu wote na kugaragara madhabahuni, pamoja na kumtumikia Mungu na mali zangu zote na kutoa sadaka nyingi, mimi sikupona pale. Ndipo nilipoamua kukaa na kumuuliza Mungu. Mimi ni mwombaji. Niliomba kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 6 mchana, nikimwambia Mungu nataka jibu langu, nimechoka na dawa. Nilikuwa na meza dawa sana. Nikasikia sauti mwishoni kabisa wakati nimekaribia kuomba, nikaambiwa, unakumbuka nilikwambia kwenye ndoto nina mtumishi wangu na nilikuonyesha anaitwa Sumbe. Nilikuwa kwenye mfungo wa siku ya pili hapo. Kwa hiyo nilipopata jibu hilo nikalala siku hiyo ili kesho yake nije huku siku ya tatu. Lakini kumbe siku ya tatu ambayo mimi nakuja hapa, na hapa palikuwa na ibada ambayo ni siku ya tatu, wanafunga mfungo wa siku tatu. Ilikuwa ni tarehe 4 ya mwezi wa 8 2021 kama sikosei.
Sio.
Wakati huo namtumikia Mungu, mimi nilikuwa ni mtu niliyoitwa na Bwana nimtumikie katika uimbaji, upeleke ujumbe kwa njia ya uimbaji. Lakini huduma yangu ilikufa na mimi nilikuwa nakufa silently, tofauti na wao ukimwi ndio kwa nao. Nilikuwa nakufa silently, nisikuwa nahuika. Niliambiwa nije kwa Sumbe, alafu usiku nikaota malaika wamenibeba kwenye bajaji, wamenileta mpaka kwenye njia kwa Sumbe, kisha wakanionyesha njia, wakaniambia nenda pale ndio hospitali. Nilipoangalia nikaona ni kanisani. Nilipoingia hapa nikaja kanisani, nikaonyeshwa na watu waliokuwa hapa, nikaona na wazungu na watu wa kila kabila. Kisha ndoto ikaisha. Lakini ile ndoto nilisema kwa watu wakanikatisha tamaa. Lakini baadaye ile kitu ilinisukuma ndani, nikaja hapa kwa mara ya kwanza. Nilipokuja hapa, mtumishi wa Mungu akasema hivi, kuna watu nimeona wako hapa, karama zao, vipawa vyao na huduma zao zimekufa na wamelaaniwa na watumishi. Kwa hiyo kuanzia leo mnakwenda kufufuliwa. Kwa hiyo kilichotokea baada ya hapo, wiki hiyo hiyo niliona matokeo. Akili zangu zilianza kuingia nyimbo, nilianza kupata nyimbo zinamiminika, nikaanza kuziandika na nikaanza kuona matokeo.
Kwa hiyo baadaye ndio ukaenda hospitali kuthibitisha kwamba tatizo hilo ambalo lilikuwa nalo la kuathirika limeondoka, ama ulifanya fanyaje?
Baada ya pale mimi nilirudi tena hapa nilipoondoka hiyo siku, baada ya kuona matokeo ya mambo ya uimbaji na kipawa na karama yangu, nilienda nikawa natumia dawa bado. Lakini mtumishi alisema hivi siku hiyo, msamee aliyekukosea, na hata kama unawajua watu waliokukosea usiwaweke moyoni, ili Mungu apate nafasi ya kukuponya na ili Mungu apate nafasi ya kuingia akaingilia kesi yako. Kwa hiyo mimi niliondoka na lile neno. Niligundua nimepona kwa sababu nilipima mara tatu.
Baada ya kupima ukahakikisha umepona.
Nilipima mara tatu, na mara ya kwanza sijaamini, ya pili nikarudia nikasema labda nimeangalia vibaya, na ya tatu nikaweka na mashahidi.
Amen, amen. Pe Yesu makofi kabisa. Barikiwe sana mama. Mungu akubariki sana.